Good for human use.
Na mtazamaji, idadi ya mimba za mapema imeendelea kuongezeka katika eneo la Funyula, kaunti ya Busia. Inasemekana kwamba waathiriwa wengi ni wanafunzi wa shule za sekondari za kutwa. Hatua hii imeibua wasiwasi miongoni mwa washikadau katika sekta ya elimu huko Funyula, huku wengi wakipendekeza kujengwa kwa mabweni ya kutosha katika shule za eneo hilo ili kuokoa wanafunzi wa kike. Inadaiwa kuwa wengi wao hubakwa kunradhi, au kuhadaiwa na wanaume wakiwa njiani kuelekea shuleni au jioni wakielekea nyumbani.
Katika hii eneo letu la Funyula kumekuwa na shida ya watoto wetu wasichana kutoka shule kabla hawajamaliza, kuacha shule kabla hawajamaliza, kwa sababu ya shida ambazo ziko katika maboma zetu ambazo ziko huko nje. Ndio maana tumeanza mpango wa kuhakikisha kuwa wasichana wengi hapa eneo letu la Funyula wamekuwa katika boarding schools. Tuna imani kuwa wakiwa katika boarding schools wataepuka mimba za mapema, wataepuka tabia mbaya ambazo ziko huko nje, na pia nidhamu yao itakuwa mzuri kwa ajili ya masomo yao.
Wanafunzi watakapokuja karibu na sisi, tutaweza kuwasaidia, kuwaelekeza kinidhamu na kuwakinga kulingana na mambo ambayo yanatokea huko nje ambayo yanaleta mimba za mapema kwa ajili ya kutembea mwendo mrefu, hawasaidiwe na wazazi wengine. Kwa mfano mahitaji yao ya kawaida wanakosa, alafu wanaanza kuhangaika na unapata wamepatikana na ajali ya mimba za mapema.
Natoka nyumbani 5:30. Marepisti hapo kwa njia wamejaa. Asubuhi si unajua kuna giza, hakuna mtu ako na wewe, unatembea tu peke yako ukikuja.
Na tukisalia kwenye masuala ya elimu, ni kuwa ukosefu wa karo umewafanya baadhi ya wanafunzi waliofanya vyema katika mtihani wa KCPE kukosa tumaini la kujiunga na shule za sekondari. Wazazi wengi wanalalamikia hali